Mambo manne yatakayokufanya uchukiwe hata kama huna kosa. Kwa siku ya leo takwenda kuiangalia mambo manne yatakayokufanya uchukiwe na watu hata kama huna kosa. Kuna muda unaweza ukakuta watu wanakuchukia mpaka wewe ukaanza kushangaa, na ukiangalia hauoni kosa lolote ulilofanya kwao. Yapo mambo haya manne ambayo yanafanya watu wakuchukia hata kama una kosa. Kabla hatujaangalia mambo haya manne, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma, lakini pia utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho. Yafuatayo ni mambo manne yatakayokufanya uchukiwe hata kama huna kosa. Namba 1, ukiwa na ndoto kubwa na ukaanza kuwaambia watu. Unapokuwa na malengo pamoja na mipango mikubwa na ukaanza kusema kwa watu, jambo hili linaweza kusababisha watu wakaanza kuchukia. Ukisoma Biblia utaona Yusufu alichukiwa na ndugu zake kwa sababu alikuwa na tabia ya kutangaza ndoto zake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 37 na mstari wa 5 hadi wa 11, imeandikwa nukuu, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, punde mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikaizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Tunajifunza Yusufu alichukiwa na ndugu zake kwa sababu Yusufu alikuwa na tabia ya kusema ndoto yake. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua unapokuwa mtu wa kusema ndoto yako au unapokuwa mtu wa kuweka malengo na mipango yako wazi, wapo watu wataanza kuchukia bila sababu. Tunaona Yusufu alikuwa na tabia ya kuweka ndoto zake wazi kwa watu, na ghafla ndugu zake wakaanza kumchukia. Hapo mwanzo Yusufu ndugu zake walikuwa wanampenda, walikuwa hawamchukii, lakini alipoanza kuweka mipango yake na ndoto zake wazi, alivyoanza kuambia watu ndugu zake kabisa wa karibu wakaanza kumchukia. Unapokuwa mtu wa kuweka mipango na malengo yako wazi, watu wataanza kukuchukia. Ni muhimu, sio kila mtu unaweza kumwambia mipango yako na malengo yako. Ni muhimu kuwa mkimya, ukafanya ndoto zako au malengo yako kimya kimya na ukatimiza kimya kimya. Ni muhimu sana kwa sababu unapokuwa mtu wa kusema ndoto zako kwa watu wengine au unapokuwa mtu wa kuambia malengo yako watu wengine, kuna watu, jambo la msingi ambalo unatakiwa utambue, tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wengi hawapendi mafanikio ya watu wengine. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kuweka wazi malengo yako na mipango yako, jambo hili litakuweka hatarini na jambo hili linaweza likasababisha watu waanze kukuchukia, watu waanze kukuchukia kabisa, na watu waanze kutafuta mambo mbalimbali kwa ajili ya kuzuia. Kwa hiyo ni muhimu sana kutokuweka malengo yako na mipango yako wazi. Kwa hiyo hii ni baadhi ya jambo ambalo linaweza likakufanya watu wakakuchukia bila sababu. Lakini jambo la pili, Ukiwa ni mtu ambaye umepata kibali zaidi ya watu wengine. Ukipata kibali zaidi ya watu wengine, wapo watu ambao wataanza kukuchukia. Kibali chako kinaweza kufanya watu wakaanza kukuchukia, yamkini kazini au kwenye biashara unaifanya. Ukiwa mtu ambaye umepata kibali yamkini kwa wateja au umepata kibali kwa bosi au umepata kibali ofisini, wako watu ambao wataanza kukuchukia kwa sababu ya kibali chako. Ukisoma Biblia, baada ya Danieli kupata kibali, kuna watu wakaanza kutafuta namna ya kumwangamiza kabisa. Kwa hiyo ukipata kibali inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya watu kukuchukia. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 6 na mstari wa 3 hadi wa 4 imeandikwa nukuu, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na waamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Tunaanza kuona baada ya Danieli kupata kibali, watu viongozi wenzake wakaanza kutafuta namna ya kumwangusha. Jambo la msingi ambalo natakiwa kutambua, sio kila mmoja anaweza akapenda mafanikio yako, sio kila mmoja anaweza akapenda nafasi ulionayo. Kuna watu kwa sababu ya wewe umepata kibali ukawekwa kwenye nafasi fulani, wako watu ambao watakuwa wanatafuta sababu ya kukuangusha. Wapo watu ambao watakuwa wanatafuta sababu. Unaweza ukashangaa mtu mlikuwa naye mko vizuri, lakini ghafla tu anaanza kukuchukia, ghafla tu hataki kuzungumza na wewe kwa sababu umepata kibali kuzidi yeye. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 37 na mstari wa 4 imeandikwa nukuu, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao amempenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Tunaanza kuona Yusufu, ndugu zake kabisa wa karibu wakaanza kumchukia. Tunajifunza wapo watu ambao inaweza hata kwenye familia yako au kwa ndugu zako, unaweza kuwa umepata kibali iwe kazini, umepata kibali kwa mtu fulani, ukashangaa kuna watu wakaanza kuinuka, wakaanza kukuchukia, wanaanza kuchukia, wanaanza kushindana na wewe. Hii ni sababu ukipata kibali kuliko watu wengine ni sababu mojawapo ambayo inaweza ikafanya watu wengine wakaanza kukuchukia bila sababu, na ukaanza kujiuliza, mbona mimi sijawakosea chochote, lakini kwa nini wananichukia? Wanakuchukia kwa sababu umepata kibali kuzidi wao. Lakini pia jambo lingine ambalo litasababisha watu wakuchukie kabisa, ukiwa maskini. Unapokuwa maskini, jambo hili linaweza likasababisha watu wakakuchukia hata kama hauna kosa. Unashangaa watu wanaanza kuchukia hata kama hauna kosa. Ukisoma kitabu cha Mithali 19 na mstari wa 7 imeandikwa nukuu, ndugu zote wa maskini humchukia, jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye, huwafuata kwa maneno, lakini wametoweka. Tunaanza kuona unapokuwa maskini, hii ni sababu mojawapo ambayo inaweza kusababisha watu wakaanza kukuchukia tu bila sababu. Unashangaa mtu hataki hata kuzungumza na wewe, hataki kuwa karibu na wewe kwa sababu ya umaskini. Kwa umaskini ni sababu mojawapo ambayo inaweza kusababisha watu wakakuchukia bila sababu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 14 na mstari wa 20 imeandikwa nukuu, maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Kwa hiyo maskini huchukiwa hata na jirani yake. Ukiwa maskini ni sababu mojawapo ambayo inaweza kusababisha watu wakaanza kukuchukia tu pasipokuwa na sababu yote. Unashangaa mtu anakuchukia tu, anaanza kukuchukia. Lakini jambo lingine la nne ambalo lasababisha watu wakuchukie, jambo lingine la nne ambalo lafanya uchukiwe hata kama huna kosa. Sababu ya nne ni kusema ukweli kama ulivyo. Ukiwa mtu wa kusema ukweli, tambua watu watakuchukia sana. Unapokuwa mtu wa kusema ukweli, sio mtu wa kupindisha pindisha, basi unatakiwa utambue ya kuwa watu watakuchukia. Asilimia kubwa ya watu wanapenda sana maneno ya uongo, wanapenda sana uongo, hawapendi kuambia ukweli. Unapokuwa mtu wa kusema ukweli, jambo hili litafanya watu wakuchukia hata kama una kosa. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama umejifunza, basi naomba like video hii kisha ukomenti chini, nimejifunza zaidi. Na kupenda sana, nikutakie wakati mzuri.